Thank you. We give you glory.
Bwana,
We worship you alone. You are God.
nimeona mkono wako, nimekutegemea wewe, nimeona wema
Your greatness and love is fresh and new to us. What should I say but to thank you, to bless you, to worship you. Hebu mwabudu Bwana asubuhi ya leo. Mwambie Mungu wangu nakushukuru kwa jeshi kubwa la malaika ambao limekuwa pamoja nasi, kwa mkono wako wenye nguvu ambao umekuwa pamoja nasi, kwa roho ya ulinzi na baraka ambao Baba imetawala maisha yetu. Asante, tunakushukuru kwamba tumehesabika pamoja na walio hai leo asubuhi, sio kwa sababu tumependa sisi au tumetaka, ila kwa neema yako kubwa. Tunakushukuru kwamba tu wazima na afya njema kwa sababu ya mkono wako wenye nguvu, baraka zako Bwana, huruma na fadhili zako ambazo ni mpya kwa watu wako kila asubuhi. Pokea sifa na shukrani Bwana, pokea heshima na utukufu Mungu wetu. Oh, asante Baba. Kari rebosa mekereba shindorobosa mekoroboye nakayokorobosa mako yendoroboje nekereba. Baba, asante. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ndio unayetenda mambo makubwa ya ajabu. Hakuna wa kulinganishwa na wewe Bwana. Tunakutukuza, tunakuabudu. Hakika umestahili sifa zetu, umestahili shukrani kutoka katika mioyo yetu, katika ndimi zetu, katika midomo yetu Bwana. Asante, asante katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru. Baba, tunakushukuru kwa maana wewe ni mwema, katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu Baba tena asubuhi ya leo kwa sababu ya upendo na upendeleo ambao ametupa siku njema. Asubuhi ya leo, Zaburi ambayo itatupeleka mbele za Bwana kwa ajili ya maombi ya asubuhi. Ninaomba pamoja tufungue ile Zaburi ya 7. Zaburi ya 7. Naomba tuweze kwenda kuisoma pamoja. Zaburi ya 7. Nitaomba twende tukasome pamoja katika jina la Yesu. Anasema, Bwana Mungu wangu, nimekukimbilia wewe, uniokoe na wote wanaonifuatia. Uniponye, asije akaiparua nafsi yangu kama simba, akiivunja vunja pasipokuwa na kuponya. Bwana Mungu wangu, ikiwa nimetenda haya, ikiwa mna uovu mikononi mwangu, ikiwa nimemlipa mabaya yeye aliyekuwa kwangu salama, hasha, nimemponya aliyekuwa mtesi wangu bila sababu. Basi adui na anifuate na kuikamata nafsi yangu, naam, aukanyage uzima wangu na kulaza utukufu wangu mavumbini. Bwana, uondoke kwa hasira yako, ujiinue juu ya jeuri ya watesi wangu. Uamke kwa ajili yangu, umeamuru hukumu. Kusanyiko la mataifa likuzunguke, na juu yake uketi utawale. Bwana atawaamua mataifa. Bwana, unihukumu mimi kwa kadri ya haki yako, sawa na unyofu nilio nao. Ubaya wao wasio haki na ukome, lakini umthibitishe mwenye haki, kwa maana mijaribu moyo na viuno ndiye Mungu aliye mwenye haki. Ngao yangu ina Mungu awaokoaye wanyofu wa moyo. Mungu ni mwamuzi mwenye haki, naam Mungu aghadhabikaye kila siku. Mtu asirejea ataunoa upanga wake, ameupinda uta wake na kuweka tayari. Naye amemtengenezea silaha ya kufisha, akifanya mishale yake kuwa moto. Tazama, huyo ana utungu wa uovu, amechukua mimba ya madhara, amezaa uongo. Amechimba shimo, amelichimba chini sana, akatumbukia katika ndaki anayoifanya. Madhara yake yatamrejea kichwani pake, na dhuluma yake itamshukia utosini. Nitamshukuru Bwana kwa kadri ya haki yake, nitalimba jina la Bwana aliye juu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ukitafakari sana katika Zaburi hii, unakutana vitu kama vitatu vinne ambavyo ni vya msingi tuweze kuvitafakari na kujifunza katika hilo, na ni muhimu sana tukajua kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ukiangalia sehemu ya kwanza Ni kwamba hakuna kimbilio lingine katika maisha ya mwanadamu isipokuwa Mungu ambaye tunamwamini. Lakini la pili, katika mstari wa kwanza tunajifunza kwamba ni ujinga usiokuwa wa kawaida kudhani kwamba unaishi salama na watu wote wanakutamani na kupenda na kutakia mabaya mazuri. Mpendwa, maadamu kuna watu wameamua kumwishia shetani, maadui wapo, kwa sababu shetani mwenyewe hawezi kupambana na wewe, lakini kutumia watu, anatumia wao kama ndio vipaza sauti wake, anaharibu maisha yako. Kwa anasema uniokoe na wote wanaonifuatia. Katika taifa la Israeli zamani walikuwa wanapambana na kina Moabi, watu halisi wanaonekana kwa macho. Lakini sisi kupambana kwetu sio kwa damu na nyama, sio mwanadamu unayemwona, ndani yake kuna kitu kimekaa, madhabahu ya adui. Ndio maana Kristo alisema Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu, lakini pia kuna mahekalu ya shetani. Kama ambavyo Mungu anakaa ndani yetu ukiwa na Roho Mtakatifu, ndivyo kuna watu ambao wameamua mapepo na majini yakae ndani yao waweze kutumika kwa ajili ya kazi hiyo. Ndio maana nilikuwa nakuonya kila siku, mtu akikwambia jambo fulani usilikubali kama lilivyo, tafakari, likemee, likatae. Kwa sababu mara nyingi wanaanza kwa kulani, na wakimaliza kulani wanakupiga, na yale madudu yanakuja yanafanya kazi katika maisha yako. Lakini pamoja na yote hayo, vita sio vya kwako, vita ni vya Bwana. Usidhubutu kupigana vita hivyo. Tamka na itakuwa. Wapo malaika, yupo Yesu Kristo ambaye ndiye anayefanya kazi yote hiyo kwa ajili ya utukufu wa Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwa makini, ukiangalia mstari wa 3 na wa 4, unaona kwamba mtunga Zaburi anajaribu kujiwekea haki. Sio approach nzuri sana, lakini napenda tu nikutie moyo kwamba sisi tumehesabiwa haki bure kwa Yesu Kristo. Tunaweza kuwa na mapungufu mengi, lakini tunaweza kumwita Baba na akaitika, kwa sababu akiangalia msalaba wa Yesu na damu ambayo ilimwagika pale, Mungu ageuzi uso, anakujibu mara. Mungu ni Mungu wa maagano na ni Mungu wa ahadi. Mpendwa, ninapoongea na wewe nimemuona Mungu, simkisii. Nimekutana na Mungu wa Israeli, simkisii, namjua. Na alichokisema chochote sijawahi kuona akifeli. Hivyo endelea kumtumainia. Kulingana na ahadi zake atakutendea mambo yaliyo mema. Anamuomba Mungu mstari wa 6 ainuke sasa msaidie. Na hata wewe naona kila matatizo yako na changamoto zako, Mungu akiinuka na kuleta msaada kutoka mahali pake patakatifu. Mungu ni Mungu mwenye hukumu. Nimeona watu wakihukumiwa katika maisha yangu. Wale wote ambao waliamua kujiinua kwa ajili ya uovu kinyume changu, nimeona wakidhalalika na kuaibika. Sio kwa sababu mimi ninafaa, sio kwa sababu mimi ni mwema, bali niliweka matumaini yangu kwa nani? Kwa Mungu. Amtumainie Bwana hata tayarika. Amtumainie Bwana japo yatakuja mafuriko makali, hayatamwondoa. Mpendwa, mambo mengi kwenye maisha yangu niliyaona na Mungu anionyesha hata huko katika ndoto, wakati mimi hata sijui. Lakini pia mstari wa 10 anasema ngao iko na Mungu ambaye anawaokoa wanyofu wa Mungu. Unajiuliza kwamba tumemka asubuhi yote mapema kuja kumtafuta Bwana, faida yake ni nini? Tunapata uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu unatusaidia kuweza kuinuka, kuweza kufanikiwa na kuweza kusonga mbele katika namna ya tofauti. Kwa ule uwepo wa Mungu ndio unatupa taraja ya kuishi kwa ushindi katika maisha haya. Lakini mstari wa 15 nasema kuna mtu amechimba shimo. Alipochimba shimo amelichimba chini sana, akitegemea mimi nitatumbukia au mwenye haki atatumbukia. Kuna watu kazi yao kuchimba mashimo, wanakutegea vitu vya kuharibia maisha, ajali, wanakutegea watu wabaya, wanakuletea mambo ya ajabu. Anasema bahati mbaya au nzuri, huyo mtu yeye mwenyewe ndio akatumbukia mwenyewe. Anasema Baba, kwa jina la Yesu, kila aliochimba shimo kwa ajili yangu naomba wakatumbukie wao katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, kila aliyechimba shimo kwa ajili yangu, naomba wakatumbukie wao katika jina la Yesu.
Yoyote anayechimba shimo kwa ajili ya mimi kutumbukia, ninaomba akatumbukie yeye katika jina la Yesu.
Yeyote anayechimba shimo kwa ajili ya mimi kutumbukia, ninaomba Katika jina la Yesu.
Mitego yoyote ambayo adui amefanya kinyume cha maisha yangu, ninaomba ikamnase yeye katika jina la Yesu.
Mitego yoyote ambayo adui amefanya kinyume cha maisha yangu, naomba ikamnase yeye katika jina la Yesu.
Lakini mstari wa 17 ndio kichwa chetu asubuhi ya leo. Nitamshukuru Bwana kwa kadri ya haki yake, nitaliimba jina la Bwana aliye juu. Mungu anadumu wa kushukuriwa. Kwa nini tunamshukuru Mungu? Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya kutusikiliza maombi yetu na kutufanyia yale ambayo tumeomba. Kwa nini tunamsifu Mungu? Tunamsifu Mungu kwa sababu jinsi alivyo na ukuu wake na uweza wake na nguvu zake. Kwa leo asubuhi tumerudi kwa ajili ya kumshukuru Mungu, na tunamshukuru Mungu kwa sababu ya matendo ambayo ametenda katika maisha yetu ambayo sio ya kawaida. Rehema na huruma zake zimeendelea kuwa mpya juu ya maisha yetu. Ndio maana tumerudi na mioyo ya shukrani katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo somo ambalo linatuongoza kwa ajili ya kumwomba Mungu asubuhi ya leo linaitwa Baba, sababisha nyota yangu ing'are. Baba, sababisha nyota yangu ing'are. Baba, nakuomba sababisha nyota yangu iweze kung'ara. Baba, sababisha nyota yangu iweze kung'ara katika jina la Yesu. Mpendwa, nyota ni kitu gani? Ukiongea habari za nyota wengi hawaelewi, lakini wale wa ulimwengu wa roho wanaelewa. Ukisoma katika maandiko, sio kwamba hakukuwa na watu wenye wazee kama Abraham wakati Mungu anamtokea Abraham akiwa na miaka 75. No, walikuwepo. Kwa nini Mungu alimchagua Abraham? Why? Si angechukua watu wengine ambao wanaonekana katika nchi ile, katika Israeli iliyokatua. Kwa nini akaamua kumfuata Abraham? Ukichunguza kwa makini, sio kwamba Abraham alifanya mambo mazuri au alikuwa mtakatifu sana. No, alikuwa mtu wa kawaida, ila Mungu aliamua kumpenda kwa sababu alimpenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ile inaitwa nyota. Kulikuwa na kina Yakobo wengi. Yakobo alikuwa na kaka yake anaitwa Esau. Lakini Mungu, nyota ya Yakobo ikawa na maana kwa Mungu zaidi kuliko Esau. Anasema nambariki na mbariki, nampenda na mpendelea. Yeye anabaki kuwa Mungu tu, abadiliki. Katika maisha haya, Waswahili wanasema sio kwamba anakosea, vidole havifanani. Kila mtu ana nyota yake tofauti. Wengine zina mng'ao mkubwa, wengine zina mng'ao mdogo, lakini kila mtu ana nyota yake. Kwa katika ulimwengu wa roho, wale ambao ni wataalamu wa masuala ya nyota wanaweza kukuangalia ukiwa umezaliwa tu wakajua nyota yako ni kubwa. Ndio maana kuna watu wanasema bwana, jamaa ana nyota kali. Sasa tatizo la kuwa na nyota kali ni moja. Nyota kulingana na kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10 inaweza kufifishwa. Nyota inaweza kuibiwa na nyota inaweza kuuawa. Dada alikuwa ameanzisha saluni nzuri, nyota yake ikawa nzuri kwenye saluni, akipata wafanyakazi wengi na wateja wengi sana. Akafungua saluni ya kwanza Tabata, akafungua ya pili Kinondoni, baadaye akafungua saluni nyingine kule Masaki. Baada ya miezi mitatu, akiwa na rafiki yake, akashauriwa aende akawekeze kwa mganga ili kwamba mambo yaendelee kuwa mazuri. Alipoenda kwa mganga wa kienyeji, yule mganga akamwambia ili aweze kufanikiwa inabidi alale naye na kuendelea kufanikiwa, aendelee kunyalisha nyota. Kwa akahusiana na yule mganga. Siku aliporudi na kusema kwamba sasa anaenda kufanikiwa, biashara ikaanza kwenda chini. Wale watu waliokuwa wanakuja wengi kwenye biashara wakapotea. Akafunga biashara Tabata, akafunga biashara Kinondoni, na mwisho akabaki na madeni makubwa kule Masaki. Mpaka leo yule binti ni mbangaizaji, akitegemea kwamba yule mganga wa kienyeji angemsaidia. Mpendwa, kazi ya shetani sio kusaidia wanadamu. Shetani ana urafiki na mwanadamu.
Mtu anaenda kwa mganga wa kienyeji atakusaidia kukudanganya tu poa au po. Mtoto wangu anapenda kusema po kwamba nilikuwa na maumivu ya mpoa poa. Lakini akirudi anakunyarua. Devil is not for friendship. Devil is a killer. Na ukitaka kunielewa vizuri somo hili la kuhusu nyota, kumbuka Bwana Yesu alipozaliwa katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 2, ni kwamba wale mamajusi wa mashariki wakaiona nyota mbali. Wewe ulipozaliwa kuna watu waliona nyota yako. Kila mtu Mungu amemuumba kwa kusudi na kwa sababu kuwepo chini ya jua. Hadithi ambayo nimekuelezea kuhusu yule dada, kumbe ambaye alikuwa anamfanyia mabaya yote yale alikuwa ni rafiki yake, ambaye ndo alikuwa anamsimulia mpeleke kwa mganga, kwa sababu rafiki yake alikuwa anataka nyota, na mganga alimwambia tafuta mtu ambaye unaona na mambo mazuri mlete kwangu. Kwa akamshawishi rafiki yake aende kwa mganga, lakini kumbe alikuwa anahamisha miliki ya nyota. Watu wakikuona na nyota watakutafuta, na watakachotaka ni kutaka kuua nyota, kwa sababu unakuwa tofauti na watu wa kawaida. Wewe ulipo hapa kuna nyota ambayo Mungu ameiweka katika kitu fulani. Bwana Yesu, Herode aliposikia kwa mamajusi kwamba Yesu Kristo ana nyota ya kifalme kichwani kwake, akaamua kuanza kutafuta nyota. Akaamua kutafuta kumuua ili avunje nyota, kwa sababu nyota inasababisha wengine wawe chini na wengine wapande juu. Kwa Herode akaamua kupambana kwa ajili ya kumaliza nyota ya Yesu, na akaua watoto wote. Ashukuriwe Mungu kwa sababu Kristo baba yake alikuwa anamwamini Mungu. Kwa kabla Herode hajatimiliza kusudi lake la kuua, ikatokea akamwotesha ndoto. Yusufu akaondoka na mtoto usiku usiku, akaenda Misri, akamficha nyota isiuawe. Kama mtakumbuka katika maandiko pia kuna mtu anaitwa Yusufu. Alikuwa na nyota mng'ao kuliko ndugu zake. Yusufu hakuwa mtoto wa kwanza. Nimekwambia kwamba Mungu anampa tu mtu fulani nyota fulani ya tofauti, anakutofautisha. Uwepo wa Mungu unakutofautisha. Lakini ukishapewa tofautisho na wanadamu wa kawaida, kunakuwa na vita visivyo vya kawaida. Kwa sababu ya kutofautishwa, ile vita inakuwa kali kupambana na wewe ili usitimize kusudi. Kwa zile roho zinapambana ili kuzuia usifike pale ambapo unaweza kufika. Kwa hiyo Yusufu alipoambia ndugu zake jinsi ambavyo Mungu amemwandalia kitu chema, ndugu zake wakaamua wapambane naye, na ndugu zake wakaamua kutaka kumuua kabisa. Ashukuriwe Mungu, nyota ya Yusufu bado ilikuwa inang'aa, ikamwepusha. Nakumbuka hadithi ya watoto ambao walikuwa wanasoma shule. Ni mwanangu ndo ananiambia. Mtoto wangu alinisimulia siku moja na nilienda kudhibitisha kwa mwalimu. Kuna mtoto ambaye alikuwa anasoma naye darasa moja. Mama yake alikuwa mshirikina. Kwa yule mtoto alikuwa anatafuta watoto ambao wana akili darasani. Alafu anachukua nguo au anachukua uzi au anachukua nywele, anawavuta nywele hivi, anachomoa nywele na azitupi zile nywele, anatia kwenye begi yake. Alafu baada ya muda kama miezi miwili utashangaa yule mtoto ambaye alikuwa na kichwa kinafanya kazi vizuri amekuwa zezeta. Anakuwa haelewi darasani. Baadaye anaamua anafeli au anafaulu katika hali ya kawaida. Kumbe alitakiwa ndio awe superstar katika Tanzania. Kwa yule mtoto alikuwa anaiba nyota za wenzake kwa ajili ya kupeleka kwa washirikina ili kwamba yeye apande, lakini pia alikuwa hawezi kupanda kwa sababu nyota yake haing'ai. Alikuwa anajaribu kuiba. Shetani ni muongo. Kwa alikuwa anamfanya kama vile aone kwamba akimpelekea mama yake, mama yake atamsaidia ili aweze kupanda, lakini kumbe ndio basi anakuwa ndio hivyo lijinga tena yenyewe. Kwa ameumiza wenzake na mwenyewe. Kwa mama yake alikuwa anazichukua. Alikuwa anasema anapeleka kwenye mwezi mpevu. Mwezi unapokuwa unatokea asubuhi au usiku, mwisho wa mwezi, kuna mambo mengi sana ya kiroho yanafanyika. Kwa akamwibia wenzake nyota. Anafifisha nyota za wenzake. Mpenzwa, kuna kufifishwa kwa nyota. Kwa kuna mtu ambaye hapa leo inawezekana ni mfanyabiashara mkubwa, lakini nyota yake imefifishwa. Inawezekana kuna mtu ambaye ana connection zisizo za kawaida, lakini nyota imefifishwa. Asubuhi ya leo, baada ya maombi haya, Ninaona nyota yako ikirejezwa kwa utukufu katika jina la Yesu. Naomba nimalizie kwa kusoma Isaya 60 ule mstari wa kwanza. Anasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Asubuhi ya leo Roho Mtakatifu anakuambia ni majira ya nyota yako kung'aa tena. Kule katika ulimwengu wa mwili watu wanalala kaburini ili wakang'arishe nyota, kwa sababu sehemu ambayo ina utajiri mkubwa katika maisha ya mwanadamu ni wapi? Makaburini. Kwa sababu kuna watu ambao walitakiwa kuwa waimbaji wakubwa wamezikwa. Kuna watu walitakiwa kuwa wanasiasa wakubwa wamezikwa. Kuna watu walitakiwa kuwa ni wanasayansi wakubwa lakini wameuawa. Kuna watu walitakiwa kuwa ndio watakobadilisha Tanzania kuwa nchi bora zaidi lakini wameuawa. Nyota za watu wengi zimefishwa katika makaburi. Kwa unapoenda kulazwa makaburini siku 7, unakuwa unavuta zile nyota katika ulimwengu wa roho. Ili ukitoka unashangaa ukianza kuimba nyimbo watu wanajaa kupita kiasi. Unashangaa ukianza kuongea kwenye siasa watu wanajisikia tu mvuto na wewe. Ingawa ukikutana na mtumishi wa Mungu ambaye ana akili nzuri, anaweza kukufurumusha kwa macho ya kiroho. Kwa hiyo kuna namna ambayo nyota inaharibiwa ili kuweza kupata. Tunasoma kitabu cha Isaya sura ya kwanza, sura ya 60 mstari wa kwanza. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Asubuhi ya leo ninaona nuru yako ikiwa imekuja. Ninaona utukufu wa Bwana ukiwa umekuja. Kwa maombi ya leo naomba usifanye masiara. Take it seriously. Kwa sababu ni maombi ya kubadilisha hatima yako. Ni maombi ya kubadilisha historia ya maisha yako. Naomba tuinuke katika jina la Yesu. Sema, Baba, katika jina la Yesu, natambua kwamba kuna kitu umewekeza ndani yangu.
Kuna kitu umewekeza ndani yangu.
Natambua kwamba uliniumba sio bure.
Natambua kwamba Uliniumba sio bure.
Hukuniumba kuwa mtu ambaye napita tu.
Hukuniumba kuwa mtu ambaye napita tu.
Umeniumba kwa makusudi maalum kwa ajili ya jina lako.
Umeniumba kwa makusudi maalum kwa ajili ya jina lako.
Baba, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo kila vita katika msingi wangu wa maisha ikapate kufa.
Baba, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo kila vita katika msingi wangu wa maisha ikapate kufa.
Kila roho ambayo inapambana na mimi kutoka nyumba baba yangu, kutoka nyumba mama yangu, kinyume cha hatima yangu, ninaomba ikapate kufa katika jina la Yesu.
Kila roho ambayo inapambana na mimi kutoka nyumba ya baba yangu, kutoka nyumba ya mama yangu, kinyume cha hatima yangu, ninaomba ikapate kufa katika jina la Yesu.
Ile mitego ambayo imeandaa, yale mashimo ambayo imechimba, Baba, ikatumbukie yenyewe katika jina la Yesu.
Ile mitego ambayo imeandaa, yale mashimo ambayo umechimba, Baba, ikatumbukie yenyewe katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo ninaomba aina yote ya uovu ambao umepandwa kuzuia mafanikio yangu ukapate kung'olewa na kufa asubuhi ya leo katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo naomba aina yote ya uovu ambao umepandwa kuzuia mafanikio yangu ukapate kung'olewa na kufa asubuhi ya leo katika jina la Yesu.
Kila aina ya utembeleo wa shetani wakati wa usiku, wakati wa usiku kwa ajili ya kupambana na nyota yangu, ninaomba asubuhi ya leo ukapate kukamatwa na kuharibiwa katika jina la Yesu.
Kila aina ya utembeleo wa shetani hata usiku, wakati wa usiku, kwa ajili ya kupambana na nyota yangu, ninaomba asubuhi ya leo ukapate kukamatwa na kuharibiwa katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, kila aina ya vizuizi katika maisha yangu kuzuia nyota yangu ising'ae, kuzuia nyota yangu isiinuke, Baba, ninaomba vizuizi hivyo sambaratika kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, kila aina ya vizuizi katika maisha yangu kuzuia nyota yangu ising'ae, kuzuia nyota yangu isiinuke, Baba, ninaomba vizuizi hivyo sambaratika kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo ajenda yote ya uovu kinyume cha maisha yangu, ajenda yote ya wachawi kinyume cha nyota yangu ikapate kuharibiwa katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo ajenda yote ya uovu kinyume cha maisha yangu, ajenda yote ya uchawi kinyume cha nyota yangu ikapate kuharibiwa katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba kila aina ya vizuizi vinavyozuia nyota yangu ising'ae vikapate kuharibiwa na kusambaratika katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba kila aina ya vizuizi vinavyozuia nyota yangu ising'ae vikapate kuharibiwa na kusambaratika katika jina la Yesu.
Baba yangu, Baba yangu, ninaomba unichague kwa ajili ya kuinuliwa kusipo kwa kawaida katika jina la Yesu.
Baba yangu, Baba yangu, ninaomba unichague kwa ajili ya kuinuliwa kubwa katika jina la Yesu.
Ninakiri na kutambua juu ya kibali cha kimungu mahali popote napoenda katika jina la Yesu.
Juu ya kibali cha mahali popote katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba mkono wote wa uovu ambao umetengenezwa kwa ajili ya kuharibu kibali kwenye maisha yangu ukapate kufutwa katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba mkono wote wa uovu ambao umetengenezwa kwa ajili ya kuharibu kibali kwenye maisha yangu ukapate kufutwa katika jina la Yesu.
Maandishi yoyote yaliyoandikwa na kiwiko cha mkono cha maovu cha wachawi, ninaomba yafutike kwa jina la Yesu.
Maandishi yoyote yaliyoandikwa na kiwiko cha mkono cha maovu cha wachawi, ninaomba yafutike kwa jina la Yesu.
Laana yoyote juu yangu ambao adui ameitamka kwa ajili ya kuharibu maisha yangu, ninaomba laana hiyo ikapate kuharibiwa katika jina la Yesu.
Laana yote juu yangu ambayo adui kwa ajili ya kuharibu maisha yangu, ninaomba laana hiyo ikapate kuharibiwa katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba nikiri Bwana, naomba kibali na kibali popote napoenda katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba nikiri Bwana,
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, popote napoenda, e Bwana, iwe ni mbali, iwe ni karibu, iwe ni ugenini, ninaomba damu ya Yesu ikaongee kwa ajili yangu, ikanene kwa ajili yangu, kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba ajenda yote ya wachawi Bwana, kinyume na kuinuka kwangu, ikapate kusambaratika katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninaomba uinuke kwa moto wako na hasira yako, nipeleke mbele Bwana, katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo nisaidie, niweze kuwa mahali sahihi, niweze kuwa mahali sahihi kwa wakati sahihi katika maisha yangu. Ninaomba ratiba ya maisha yangu ikafanane na mwenendo wa maisha yangu katika jina la Yesu. Nguvu yoyote inayovuruga ratiba ya maisha yangu, ninaomba Mungu wa mbinguni ikapate kuuawa na kuharibiwa katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo, e Bwana, kichwa changu kikapokee mafuta mapya mwaka huu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kila nguvu ambayo imetuma nguvu katika kichwa changu kwa ajili ya kuharibu nyota yangu ipate kufa katika jina la Yesu. Baba, naomba kila nira iliyotumwa kwa ajili ya kunishusha chini ikapate kukauka na kuharibiwa katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, naomba kila mawasiliano, kila aina ya mtandao wa shetani uliotengenezwa kinyume changu ukapate kushindwa katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba ajenda yote ya shetani kwa ajili ya kuharibu nyota yangu ikapate kuungua moto katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba chochote kilichopangwa katika ulimwengu wa roho kinyume cha nyota yangu kikapate kuharibiwa katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninajitoa na mahusiano yoyote ya uovu wowote kinyume cha nyota yangu katika jina la Yesu. Ninaondoa kila kuchanganyikiwa, kila kurudi nyuma katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Kila programu ya shetani kinyume cha mafanikio yangu, kinyume cha kung'ara kwangu, ninaomba ikapate kuharibiwa asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninarudisha taarifa zangu zozote za nyuma, za mbele, zilizopo sasa hivi katika ulimwengu wa roho kutoka kwa maadui ambao wamekusudia kuharibu hatima yangu katika jina la Yesu. Ninatamka kwamba maisha yangu yaliyopita wala yajayo hayataguswa na shetani kwa jina la Yesu. Ninalaani kila kazi ya mikono ya adui kinyume cha hatima yangu, kinyume cha nyota yangu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kila aina ya chumba, kila aina ya kibanda ambacho adui amenifungia humo ili nyota yangu ising'ae, ninavunja kibanda hicho, ninaharibu adui katika jina la Yesu. E Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, naomba uinuke asubuhi ya leo na utembelee Baba kila nguvu ambayo inapambana nami katika jina la Yesu. E Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, naomba uinuke asubuhi ya leo na utembelee Baba na kuharibu kila nguvu ya uovu ambayo inapambana na hatima yangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, naomba uachilie malaika wako Bwana, ninaomba uachilie malaika wako Bwana wakapate kuvunja na kuharibu kila kufuri, kila aina ya mikamba ambazo zimefunga hatima yangu, ambazo zimefunga nyota yangu. E nyota yangu, popote ulipo, ng'ara, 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 ng'ara katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaiachilia nyota yangu kutoka katika kila vifungo vya nyumba ya baba yangu, vya nyumba mama yangu, vya uchawi na ushirikina katika jina la Yesu. Baba, ninaomba nyota yangu sasa ikapate kuachiliwa kutoka katika kila chombo cha shetani katika jina la Yesu. Ninalaani kila wadui ambao wanafanya kazi ya kuharibu nyota yangu, ya kuharibu mng'ao wangu katika jina la Yesu. Baba, ninalaani kila wanaoharibu mafanikio ya nyota yangu katika jina la Yesu. E Bwana, naomba kila kikao cha shetani, kila aina ya shetani ambao wamekusanya taarifa zangu kwa ajili ya uharibifu, moto wa Eliya ukapate kuangamiza hiyo mamlaka katika jina la Yesu na kuharibu kila taarifa ambayo ulimwengu wa roho umekusanya kwa ajili ya kupambana na nyota yangu kwa jina la Yesu.
Baba yangu, Baba yangu, ninaomba uinuke kwa rehema zako na ukafute Bwana kila taarifa, kila aina ya rekodi ambazo zimetengenezwa kinyume changu, futika katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. E Bwana, naomba nguvu ya Mungu ikapate kuharibu na kusambaratisha kila malaika wa uovu wanaopambana na maisha yangu, kila Herode ambaye amesimama kwa ajili ya kuua nyota yangu, ninaamuru asubuhi ya leo, ewe Herode, kufa kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba hasira yako ikainuke asubuhi ya leo na kuharibu kila uharibifu wa maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru. Baba, ninaomba asubuhi ya leo nyota ya maisha yangu ikang'ae tena, nyota kwa ajili ya biashara ikang'ae tena, nyota kwa ajili ya kazi ikang'ae tena, nyota kwa ajili ya kuinuliwa ikang'ae tena, nyota kwa ajili ya kuwa mamlaka ikang'ae tena. Baba, ng'alisha nyota ya maisha yangu, ukanifanye kuwa tofauti kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Mungu wangu, ninakushukuru kwa maana we ni mwema, hakika we ni mwaminifu sana, hujawahi kubadilika. Kila asubuhi wema na rehema zako juu yangu hakika ni mpya kama nini. Baba, ninakushukuru. Baba, ninakutukuza. Hakuna Mungu mwingine kama wewe, katika jina la Yesu. Asante Bwana. Oh, pokea sifa Mungu wangu katika jina la Yesu. Jipe dakika moja, jitafakari moyoni mwako, angalia kuna kitu gani ambacho ulikuwa nacho zamani hakipo leo. Jiulize, hata mwambie Mungu, naomba nisaidie, rejesha chochote kilichoibiwa ndani yangu. Kuna wakati ulikuwa na vitu unaweza kuota vitu vinakuja, lakini leo huwezi tena. Kuna wakati ulikuwa unafanya mambo ukijituma mwenyewe, lakini leo unashangaa umekuwa mzembe, umekuwa mzito. Kuna vitu vilikuwa vinatokea kwenye maisha yako sio vya kawaida, lakini leo vimetoweka. Kuna wakati ulikuwa unaenda mbele za watu, watu wanakukubali, lakini leo unashangaa kubariki. Mwambie Mungu, nisaidie. Baba, ongea na mimi, kutana na maisha yangu, sijui mengine, mengine nayajua. Ninaomba asubuhi ya leo Baba, lolote ambalo nahitaji kujua na kufanikiwa, naomba nipate kung'aa, maana Bwana neno lako limesema, inuka na uangaze, kwa maana nyota yako imekujia na majira yako yamefika. Baba, nisaidie nikaweze kung'ara kwenye maisha yangu tena, nikaweze kuangaza kwenye maisha yangu tena, nikaweze kuangaza kwenye maisha yangu tena, katika jina la Yesu Kristo aliye. Baba, nisaidie nikaweze kung'ara tena katika njia zangu. Baba, nisaidie nikaweze kuinuliwa tena katika nafasi ambayo Mungu ulikuwa umekusudia. Kila mamlaka ambayo imekamata na kuwa nyota yangu, ninaomba ikapate kuharibiwa na kusambaratishwa kuanzia asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo aliye. Kokote ambako amesema haiwezekani huyu mtu akatoka hapa kwenda hapa, ninaomba ile kitu sauti ikapate kufutwa katika jina la Yesu. Bali naomba mkono wako Baba ukapate kwenda kuingilia kati na kuweza kung'arisha nyota ya maisha yangu, na ikaendelee kung'aa Bwana hata siku njema iliyokusudiwa mbele yangu katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru, asante kwa maana wewe ni mwema katika jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya huduma ya Success. Bwana, ninaomba asubuhi ya leo ukapate kuilinda na kuitetea. Baba, tunaomba ile kusudi ulioweka katika huduma ya Success likaweze kutimika katika jina la Yesu. Yale makusudio ambayo Mungu uliyaweka toka misingi ya dunia naamba kwa ajili ya huduma ya Success, tunaomba akapate kutokea. Roho Mtakatifu, ingilia kati, ingilia kati katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu tunaomba rehema, tunaomba neema, mkono wako wenye nguvu ukapate kwenda kuingilia kati, utukufu wako Bwana ukapate kwenda kuingilia kati. Yesu Kristo ukatamalaki na kutawala, neema na rehema zako zisizopungua Bwana zikapate kwenda kuwa nyingi kwa ajili ya huduma hii. Baba, tunaomba kwa ajili ya viongozi ukapate kuwapa kibali mbele zako, ukapate kwenda kuwabariki Bwana, wasaidie ili wakatimize kusudi. Baba, ibariki huduma hii, kila mshale, kila adui aliyekusudia uovu juu ya huduma hii, tunaomba moto wa Mungu wa Eliya ukamwangamize katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ni Alfa na Omega, unabaki wa kuabudiwa, unabaki wa kuaminiwa katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Na tutaenda kufanya pamoja neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe na sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili vitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amen. Naomba tusome pamoja Mithali ile ya 7 ya 8 ikitukamilishia ibada asubuhi. Mithali ya 9. Anasema, Mithali ya 9. Anasema hekima Umeijenga nyumba yake, amejichonga nguzo zake saba, amechinja nyama yake, amechanganya divai yake, ameiandalia meza yake pia. Amewatuma wajakazi wake, analia mahali pa mjini palipoinuka sana. Kila aliye mjinga na ingie humu. Tena anamwambia mtu aliyepungukiwa na akili, njoo ule mkate wangu, ukanywe divai niliyoichanganya. Enyi wajinga, acheni ujinga, mkaishi, mkaende katika njia za ufahamu. Amkemeaye mwenye dharau hujipatia fedhea, amkaripiaye mtu mbaya hujipatia aibu. Usimkaripie mwenye dharau, asije akakuchukia. Mkaripie mwenye hekima, naye atakupenda. Mwelimishe mwenye hekima, naye atazidi kuwa na hekima. Mfundishe haki, naye atazidi kuwa na elimu. Kumcha Bwana ni chanzo wa hekima, na kumjua Mtakatifu ni ufahamu. Maana kwa msaada wangu siku zako zitazidishwa, na miaka ya maisha yako itaongezwa. Kama una hekima, una hekima kwa nafsi yako, na kama una dharau, utaichukia peke yako. Mwanamke mpumbavu hupiga kelele, ni mjinga hajui kitu. Hukaa mlangoni pa nyumba yake, juu ya kiti mahali pa mjini palipoinuka, apate kuwaita wapitao njiani, waendao moja kwa moja katika njia zao. Kila aliye mjinga aingie humo. Tena amwambia mtu aliyepungukiwa na akili, maji yaliyoibiwa ni matamu, na mkate uliotiwa asali ni upendeza. Lakini huyo hajui kuwa wafu wamo humo, ya kuwa wageni wake wamo chini kuzimuni. Haleluya! Mungu awabariki. Tuendelee kutafakari Mithali hiyo ya 9 na itakusaidia. Nikutakie siku njema na amani ya